Ajenda hii inaweza kubebwa vizuri sana na wanawake kwa sababu sisi ndo tunakaa jikoni. Kwa hiyo ndugu zangu, 2024 tusikubali kupika na kuni wala mkaa. Tunawashukuru sana Oryx kwa kutupatia majiko ya gesi. Lakini njia ya nishati safi za kupikia ni ile tu kasumba kwamba ni gharama. Lakini ndugu zangu, mkaa utanunua kibaba cha shilingi 2000 jioni ya kifiki. Lakini kiongozi wa dini akisema msikate miti, watu wanaamini huyu ametumwa na Mungu anatuambia tusikate miti, hatutakata miti. Akiwaambia ndugu zangu tuache kutumia kuni, tuache kutumia mkaa, kwa sababu tunazidi kukata miti, tunazidi kuleta mabadiliko ya tabia nchi. Leo hii mikoa ambayo ina mvua kweli kweli, nyanda za juu kusini, mvua ambazo itakuwa zinaanza toka Novemba zinaanza mwishoni mwa Disemba. Kwa nini? Kwa sababu ya matendo yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo tunaamini viongozi wa dini mpo katika nafasi ya kutusaidia kuendelea katika sehemu zetu za ibada pamoja na neno la Mungu, kuendelea kukumbusha jamii kwamba dunia hii ambayo tumepewa zawadi na Mwenyezi Mungu ni haki ya kila mmoja kuilinda. Leo tuna watoto na tuna wajukuu pia, na tutakuwa na vitukuu pia. Sasa kama rasilimali zote tulizonazo tutazichezea leo, hawa watoto wetu na wajukuu na vitukuu wataishi kwenye dunia ya aina gani? Kwa hiyo ni lazima tuwahimize wanajamii waishi maisha ambayo yanajali wengine, waishi kwa ajili ya wengine. Tunawaomba sana mtusaidie kwenye hilo. Hii ulimwengu wote, miti tunayopanda, tunayokatazana kukata ni kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Lakini niwaambie ndugu zangu, tulipofikia hatuna mbadala. Tukiendelea kuto kutumia njia ambazo ni za kisasa zaidi kwenye kupikia, tunaua dunia ya watoto wetu, wajukuu wetu na vitukuu vyetu. Na hakuna mtu wa kutusaidia kwenye hili. Ni sisi wenyewe tuamue kubadilika. Ni sisi wenyewe tuamue kubadilika. Ni sisi wenyewe tuamue kutumia njia ambazo ni rafiki kwa mazingira.
Juu ya sana sana kutunza mazingira kwa kutumia gesi, kwamba matumizi ya kuni na mkaa tunafanya nchi yetu inakuwa jangwa, na matokeo yake tunakosa mambo muhimu kama mvua na hata hewa safi. Kwa hiyo leo tumejifunza kwamba kwangu mimi binafsi na viongozi wote wa dini kwamba sasa kwa matumizi ya gesi tutakuwa na matumizi mazuri ya kuboresha mazingira, na kwa namna hiyo basi mvua zitaendelea, tutapata vyakula vya kutosha na hali nzuri ya hewa, ili tuweze kuelimisha jamii na umuhimu wa matumizi ya gesi katika jamii yetu.
Kwanza itatufanya tuachane na masuala ya kuni, itatufanya tuachane na masuala ya mkaa. Baada ya kupata hii elimu hapa, sasa tutatumia moja kwa moja mitungi hii ya gesi baada ya kuwa tumeshajua matumizi yake. Itaondoa changamoto nyingi ambazo tulizokuwa nazo. Kwanza kwa uharaka, upikaji wa uharaka ambao unaweza kuliko kuni. Kuni mpaka utafute mafuta taa uwashe, saa ingine kuni ukute ni mbichi. Lakini gesi unapotaka kupika chakula kwa haraka au chai, basi ni jambo ambalo litaondoa ile changamoto ya muda wa kukaa muda mrefu kwa chakula kuiva. Mimi ushauri wangu kwa kampuni ya Oryx, kwanza niwapongeze kwa mitungi yao inaonyesha ni imara, lakini pia niwaombe wafike zaidi vijijini kuliko mijini zaidi, kwa sababu mijini watu wengi wamejitosheleza, lakini wajaribu kwenda na vijijini, kwa sababu watu wengi wanahitaji mitungi hii wakiwa vijijini.
Leo hii tumetoa msaada wa mitungi 1000 kwa viongozi mbalimbali wa dini mkoani Kilimanjaro. Sambamba na hiyo, Oryx tuna utamaduni wa kutoa mafunzo popote panapotoa hiyo mitungi, tunaanza na mafunzo ili watu wapate uelewa wa matumizi salama ya gesi. Dhana kubwa sana hii kitu kama Oryx tunaangalia sana usalama. Na usalama ni kwamba yule mtu anaponunua mtungi wa gesi Ni kwamba anatakiwa anunue mtungi akiwa katika usalama na atumie katika mazingira salama. Kwa hiyo leo sambamba na sehemu nyingine zote ambazo tumekuwa tukitoa hizo misaada, tumeanza na mafunzo na watu wamepata nafasi ya kuuliza maswali viongozi wa dini, tumeweza kueleweshana vizuri maswali yale muhimu sana ambayo yanakwaza watu kila siku, yanawatatiza, tumeajibu, na mwisho tunaendelea sasa hivi zoezi la kugawa mitungi.
Naamini kwamba watapunguza sasa kupikia kuni, kupikia mkaa ambayo sio rafiki kwa afya, lakini pia sio rafiki kwa mazingira. Miti inakatwa, lakini miti haioteshwi. Hakuna watu wanaoaminika kama viongozi wa dini. Na hivi leo hapa wenyewe viongozi wa dini wakati wa sala ya ufunguzi wote wameiombea Tanzania, wamemwombea Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi hii, kwa kuleta na kutaka mwendelezo wa nishati safi na salama. Wao kama viongozi wa dini wakisema wanaaminika na linatekelezwa. Ndio maana mafunzo haya walikuwa walengwa wakubwa.
Dhumuni kubwa tuko hapa leo ni kwa ajili ya kuendeleza zile juhudi zetu za kuwahamasisha wananchi katika matumizi ya nishati safi mbadala. Kila siku Oryx inapambana katika kuelimisha wananchi, kuelimisha Watanzania kutoka katika matumizi ya nishati chafu ambayo ni kuni na mkaa kwenda kwenye matumizi ya gesi. Leo tumekuja kuwawezesha viongozi wa dini mbalimbali, Wakristo na Waislamu, kwa taasisi tofauti tofauti hapa Moshi, mimi mkoa wa Kilimanjaro, takriban 1000. Na hii ni kati ya mwendelezo ule ule ambao Oryx tunajipambanua katika kuwapa sapoti viongozi wa dini ili wao wawe mabalozi wazuri wa kutoa ujumbe kwa wananchi au kwa wafuasi wao kwamba sasa hivi tutoke katika matumizi ya kuni na mkaa ili tuweze kulinda mazingira yetu. Kama mnavyofahamu, tabia ya nchi zinabadilika, kuna matatizo mengi ambayo tunayapata kutokana na uharibifu wa mazingira.